Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika KOA Sport. Moja ya habari ambazo zinagonga vichwa vya habari nchini Tanzania ni tetesi za kuondoka mchezaji wa Young African Pacome Zouzoua. So ni tetesi ambazo zimeshika moto kweli kweli katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao wa Instagram na mtandao wa X. So za chini ya kapeti kuwa Pacome Zouzoua amegoma kuongeza mkataba. So anadai hela ambayo anatakiwa alipwe kama atakubali kuongeza mkataba ni milioni 35 per month. So ni kiasi kikubwa kweli kweli kwa timu kama ya Yanga kuweza kumlipa mchezaji huo milioni 35, sio pesa ndogo. So amedimandi kiasi hicho cha fedha, na endapo Yanga wakishindwa kumpa pesa kiasi hicho cha pesa, basi tutegemee kumpoteza Pacome Zouzoua ndani ya klabu ya Yanga na kuweza kutimkia klabu zingine ambazo ni giant kama Simba au Azam. So hizo ni tetesi kubwa sana katika ulimwengu wa soka hapa nchini Tanzania. Ukizungumzia Pacome ni moja ya wachezaji ambao ni tegemezi katika timu ya Young Africans. Yes, huwa anacheza namba 11, pia anaweza kucheza hata kiungo pale, anapiga vizuri sana. So Young African endapo ikimpoteza mchezaji huu itakuwa ni pigo kubwa na mashabiki wengi sana wataweza kuhudhunika, maana ni moja ya wachezaji ambao wana mchango sana katika ushindi wa timu ya Young African. Yes, kukosekana kwa mtu kama Pacome itakuwa ni pigo kubwa sana na pengo lake litakaa kwa muda mrefu, huenda lisizibike mapema. Yes, na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, na pia unaweza ukashusha comment yako katika sehemu ya comment section, au utoe mawazo kuhusiana na hili ambalo na trendi katika mitandao ya kijamii. Pia unaweza ukashare video hii.